Kwamba baada ya polisi kumtia mbaroni mshukiwa Evans Wanjala aliyekiri kuwaua wasichana watano katika eneo la Moi's Bridge, kaunti ya Uasin Gishu, baadhi ya wazazi ambao mabinti zao waliuawa wameelezea matumaini ya safari hii ya haki.
Na wazazi hao wakisema kuwa walihangaika sana kutengwa kabla ya ukweli huu kubainika. Collins Shitiabayi anaarifu.
Nancy Gathenya na familia yake wanaondoka katika nyumba ya kuabudu kusali Jumapili ya leo. Tukio la kumpoteza mpendwa wao Linda Jerono tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka huu limewaacha na kidonda moyoni.
Tunashuku alipatikana huko chini.
Picha hizi za CCTV kwenye simu zao ndio zimesalia kama kumbukumbu kwao. Kwenye picha hii, mshukiwa anaonekana akitanguliwa huku mwathiriwa akimfuata nyuma, asijue ni safari iliyokuwa ikimwelekeza Jongomeo.
Sikufikiri ameuliwa, sababu hata hakuna mtu aliwaza hivyo. Tulifikiria mtu ameweka kwa pikipiki ameenda naye.
Juu ni mtu anatembeanga peke yake na haongei na mtu. Mimi nishakutana naye mara 4 na sijaiongea na yeye.
Anasema kunaswa kwa mshukiwa Evans Wanjala kumeipa familia hii afueni. Tangu kutoweka kwa Linda, mmoja wa mtoto wao amekuwa na msongo wa mawazo, akiwa na wasiwasi kuwa mshukiwa angemteka nyara. Familia hii awali ilikuwa ikinyoshewa kidole cha lawama na wenyeji ambao walidai kuwa wamemtoa mwanao kama kafara.
Sasa tunashukuru Mandako na serikali wametusaidia kabisa, sababu sisi tulikuwa tumewekwa kwa kategori ya kusema sisi ni devil worshippers na.
Familia ya Geoffrey Omega pia imesalia na majonzi baada ya mtoto wao Mary Elusa kuuawa tarehe 15 mwezi Disemba mwaka uliopita. Tangu wakati huo, dunia kwao imekuwa rangi rangile.
Tukakuja kumpata tarehe 16 Disemba kama huyu mtu ameshamuua na amemweka kwa gunia. Tangu siku hiyo tumeshughulika hadi tukakuja kumzika tarehe 29 Disemba.
Lakini huyo mtu mwenye aliweza kumshika mtoto wangu kweli akaweza kumnyonga, alimkatishia maisha yake kweli kabisa kwa uchungu.
Wiki iliyopita mshukiwa Evans Wanjala aliongoza kachero wa DCI katika maeneo tano ya visa hivyo, eneo la Moi's Bridge, kaunti ya Uasin Gishu. Mshukiwa anatarajiwa kufikishwa katika mahakama ya Eldoret siku ya Jumatatu ili kujibu mashtaka ya mauaji. Ni mauaji ambayo imewapa funzo wazazi katika eneo hili kuogopa kuwatuma watoto wao dukani, kwani mauaji hayo yamekuwa yakitekelezwa kwa wasichana wenye chini ya umri wa miaka 13. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, eneo la Moi's Bridge, kaunti ya Uasin Gishu.